E bwana, tuko ndani ya Arusha na hii hapa ni Nandy Festival ndani ya Eden Garden na hii hapa ni Homeland Extra, au sio? E bwana, tuko na mnyama huyo hapa ameshuka ndani ya stage sasa hivi hapa, anaitwa SHWAYBOY. E bwana, inakuaje?
Poa bro.
Mission gani?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwa ndani ya show hii hapa katika list ya wasanii wa Arusha ambao wameperform?
Eh bana, najisikia vizuri. Kwanza kama umeshuhudia performance ilikuwa poa sana, zaidi ya hao. Sijui ilikuwaje lakini iko hivyo.
Je, mapokezi yao ambao umeyapata ulitarajia au imetokea kama surprise tu?
Siku zote waga na imani na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo imani nilikuwepo nayo kwamba nikipanda kwenye stage lazima niue. Yeah.
Ya, ushakupiga show kubwa zaidi ya hii au hii ndio unachukua kama ndo list yako katika show zako ambao ushakupiga?
Hapana, nimefanya show nyingi kubwa. Yeah, na hii ni mojawapo pia ambayo imenifanya niwe.
Kwa wananchi ambao hawajakufahamu, ni ngoma gani yako ambayo imefanya vizuri sana au ni ngoma gani yako ambayo unaiaminia sana wewe kama wewe hata kama haijafanya vizuri?
Ngoma zote naziaminia, lakini ngoma ambayo ipo on trend sasa hivi ni Goma. Yeah.
Inapatikana wapi hii ngoma?
Inapatikana platform zote, YouTube, media zote inapatikana.
Kwa mwananchi akitaka kusearch pale, shabiki au mtu ambaye anataka aanze kufuatilia kuanzia leo, ana search vipi pale mtandaoni?
Na anaandika SHWAYBOY. SHWAYBOY.
Hii jina imetokana na nini mzee wangu?
Hilo ni jina langu, mimi naitwa Shwaibu. Kwa hiyo nimekata U nikaongeza OY.
Kwa hiyo mshikaji mwingine wote ambaye anaitwa Shaibu akijiita SHWAYBOY, we fresh, hamna noma.
Ni sawa kwa sababu unajua lazima kuwe na watu ambao wanakufuata ujue. Yeah,
Haina noma. Naona uko na mshikaji, ni nani yako mshikaji? Management au
au ni brother.
ambao anakusupport sana katika muziki wake.
Yeah, ni mtu ambaye anatoa support kubwa sana pia.
Eh bwana, inakuaje?
Hamna noma bre.
Wewe ni nani kwa SHWAYBOY hapa?
I say mimi hapa ni kama brother yake, ila tumetoka mbali sana na Shwaibu. Kwa hiyo namjua toka anaanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kumsupport kwangu ni kama na support kitu changu cha nyumbani.
Wewe unamsupport katika nini kama nini, yani vitu gani ambao unampa support wewe?
Katika kushare, katika kusambaza kazi zake, kila kitu tunafanya. Na pia kama hivi kuja kumsupport hapa, anakuja kuperform, lazima niwepo.
Kwa hiyo hata hii nafasi umemtafutia wewe ya kupanda hapo kwenye stage.
Hapana, hii nafasi katafutiwa na management, ila alinicall, bro, leo nimepata nafasi ya kuperform, nikamwambia si hamna shida, nitakuwepo hapo kwa ajili ya kuonyesha support.
Haina noma. Eh bwana, mimi SHWAYBOY nisikuchoshe sana. Ila kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba pita kwanza kidogo na ile ngoma afu nikuulize swali la mwisho.
Ngoma ipi ambayo umeipenda nipite nayo?
Hiyo ngoma ambayo vibe nayo sana hapo wananchi ambao wametia nani sana.
Okay. Atola maganza getole nsukuma. Getole nsukuma binagashiso gando hotabu. Izaga makanza ko klabu. Bagosha na bakema shakushaku. SHWAYBOY amabina ndo hotabu.
Noma sana mzee. Katika mitandao ya kijamii unapatikanaje kiurahisi kabisa mzee wangu?
Oh, Instagram, Facebook, YouTube ni SHWAYBOY.
Au sio? Umeua hivyo tu. Haina noma. Na blaza wako ambao wanakusupport katika mitandao ya kijamii?
Oh, wanaweza wakanipata kupitia Instagram, unaandika Nas Ranking 255, yani NAC_ranking fire, unaweka 255.
Haina noma. Una kitu cha mwisho labda cha kumalizia kabla sijasepa na wewe hapa?
Yeah, kwanza nashukuru uongozi wangu Rana Nation, CEO Chidi the Boss kwa support ambayo anaonyesha kwa SHWAYBOY mpaka niko hapa leo. Kwa hiyo shukrani sana mashabiki zangu, pia endelee kunifuatilia. Yeah, ili wapate kitu kizuri.
Haina noma mzee SHWAYBOY, pamoja sana, au sio? Na hii ni Homeland TV kutokea Arusha Tanzania ndani ya Nandy Festival. Tuko backstage na show inaendelea hapa, au sio? Interview kibao exclusive zinakuja. Naitwa Chama, au sio? Ndani ya nyuma kamera pia yuko busy on mission. Ciao.